Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Sabarheni mabingwa wa Kiswahili darasa la saba. Leo ni asubuhi njema ambapo tutaweza kuangalia uakifishaji. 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 Uakifishaji ni hali ya kutumia alama za uakifisho mahali panapofaa kwa kuleta dhana tofauti. Alama za uakifisho jinsi mnavyozifahamu wanafunzi, na kuna alama ya kikomo ama alama ya nukta ama kitone nyingine na mwanafunzi, alama ya kiulizi, baadhi ya alama za kutainiwa tu. Nyingine matumizi, alama ya koma na alama hisi ama alama ya mshangao, alama ya mshangao. Katika kipindi cha leo tutakita mizizi katika baadhi ya alama. Mojawapo ya alama tutaangalia leo ni alama ya nukta pacha, alama ya nukta pacha ama alama ya nukta mbili, alama ya nukta pacha au nukta mbili. Wanafunzi, alama ya nukta pacha, nukta pacha hutumika kutanguliza orodha, hutumika kutangulizia orodha. Kabla ya kutaja orodha, kabla ya kutanguliza orodha, unatumia alama ya nukta pacha. Mfano wa sentensi: mama alienda cheteni, yani sokoni, akanunua. Kabla kutangulizia orodha ya vitu alivyonunua, unatia alama ya nukta mbili ama nukta pacha. Akanunua boga na dania na iliki. Kwa hivyo kabla ya kutanguliza orodha unatumia alama ya nukta pacha. Mtalii alipozuru ama mtalii alizuru majiji yafuatayo: nukta pacha, Nairobi, Mombasa, Kisumu na Maliwatoni. Kwa hivyo ni baadhi ya miji aliyozuru. Kwa hivyo unapotaka kutanguliza orodha, kabla ya kutaja orodha yenyewe, unahakikisha kuwa umetumia alama ya nukta pacha. Kuna matumizi mengine ya alama ya nukta pacha kama vile unapoandika katika uandishi wa vitabu ama tamthilia, unapotaja muhusika, maneno yake ya muhusika vile Kamau, maneno aliyosema unatia nukta pacha kama usemi halisi. Kamau, njoo nikusaidie, njoo nikusaidie. Kwa hivyo nukta pacha imetumika katika uandishi wa mazungumzo. Kwa hivyo Kamau ndiye aliyesema njoo nikusaidie. Kwa hivyo ni kama usemi halisi. Kwa hiyo ni matumizi ya nukta mpacha vile vile katika uandishi wa muda, saa na vile vile tarehe. Kwa hivyo alama nyingine tunaweza kuangalia leo ni alama ya nukta mkato. Alama ya nukta mkato. Alama ya nukta mkato ni nukta mkato. Hutumika kama kiunganishi, hutumika kama kiunganishi, hutumika kutenganisha, hutumika kutenganisha sentensi mbili ndefu, sentensi mbili ndefu. Kutenganisha, hutumika kama kiunganishi kumaanisha kwa kuwa, kwa hivyo, kwa vile. Kwa mfano, sentensi ndefu ambazo zina uwezo wa kujisimamia, ambapo sentensi ya pili inatoa ufafanuzi zaidi kuhusu sentensi ya kwanza, unatumia alama ya nukta mkato. Kwa mfano, ukimwi ni ugonjwa Hatari. Sentensi ina uwezo wa kujielezea, lakini nataka kuelezea zaidi, tunatia alama ya nukta mkato kumaanisha kwa hivyo tujihadhari nao. Kwa hivyo tujihadhari nao. Kwa hiyo ni matumizi ya alama ya nukta mkato. Yeye ni dumakuwili, usimpe siri zako. Kwa hivyo yeye ni dumakuwili, nukta mkato, usimpe siri zako. Tanga hakujua maana ya ujirani, nukta mkato, hadi alipojua kuwa fimbo ya mbali haiui nyoka. Kwa hivyo ni mfano wa matumizi ya nukta mkato. Tamalizia kipindi cha leo kwa kuangalia alama ya paradesi. Kwa alama nyinginezo nyingi tutaangalia alama ya paradesi ama alama ya mabano. Hutumia kufungia maneno yasiyoleta dhana, maneno yenye maana sawa, maneno yenye maana sawa, na vile vile maneno yasiyoleta dhana yote katika sentensi. Uyatumie usiyatumie, hayabadilishi mantiki wa sentensi. Kwa mfano, sema Ali yule mtangazaji hodari, mtangazaji hodari, nafungia, alipokezwa tuzo. Sema Ali yule mtangazaji hodari alipokea tuzo. Alama ya paradesi tumetumia kufungia maneno ambayo licha ya kuwa yanatoa ufafanuzi kuhusu Ali, hayabadilishi maana, hayabadilishi mantiki. Yaani ukiyaondoa bado sentensi itakuwa imeeleweka. Ali alipokezwa tuzo. Sasa Ali yule mtangazaji hodari, yaani maneno yenyewe yaliyofungiwa hayabadili umantiki wa sentensi. Yaani naposema Kiingereza kwa mabano Kimombo ni lugha inayotumika katika mataifa mengi. Kwa hiyo unapofungia Kiingereza alafu ufungie Kimombo, neno Kimombo halibadilishi dhana ya sentensi, yaani kama kisawe. Kwa hiyo ni matumizi ya alama ya paradesi. Tutafikia hapo katika kipindi hiki. Huku katika kipindi kingine tutazingatia zaidi alama nyinginezo kama vile alama ya kistari kifupi, alama ya litifadi na nyinginezo. Asanteni.